Miaka 15 iliyopita, matumizi ya teknolojia ya kompyuta yalikuwa ni jambo la ajabu kwa ofisi nyingi hapa nchini, hususan serikalini. Serikali Mtandao imekuja na majibu ya kuondoa urudufu, kupunguza gharama na kuongeza ubora wa huduma kwa umma.
Serikali Mtandao ni matumizi ya teknolojia hii ya habari na mawasiliano kwenye utendaji kazi wa serikali. Na tunaposema utendaji kazi wa serikali, tuna maana kwamba utendaji kazi wa taasisi mbalimbali za serikali. Na tunaposema taasisi mbalimbali, maana yake tunaanzia kwenye level ya wizara mpaka kwenye serikali za mitaa, kwa maana kwamba kila taasisi ina majukumu yake ya msingi ya kufanya kila siku. Sasa tunapotumia teknolojia hii ya habari na mawasiliano katika utekelezaji wa majukumu haya ya kila siku ya taasisi ya serikali, pale tunasema ni serikali mtandao.
Tumekuwa na mabadiliko makubwa ya TEHAMA, na sio kwenye sekta binafsi tu, hata kwenye serikali tumeingia kwenye hiyo kasi, ambapo siku hizi vitu vingi vinafanyika kwa kutumia TEHAMA tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Na mabadiliko haya yalichangiwa sana na maboresho ambayo yalikuwa yanafanyika katika utumishi wa umma, ambapo yalilenga kumfikishia mwananchi huduma kwa haraka zaidi. Na katika eneo la TEHAMA tuliweka mifumo na miundombinu ambayo ililenga kuongeza kasi ya utendaji kazi kwenye ofisi za serikali na vile vile kumfikishia mwananchi huduma kwa haraka.
Ili kuongeza kasi ya utumiaji wa TEHAMA serikalini, Wakala ya Serikali Mtandao iliyoanzishwa mwaka 2012 kwa sheria ya Wakala ya Serikali namba 30 sura 245 ya mwaka 1997 imechukua hatua mbalimbali ya kutoa fursa ya matumizi ya TEHAMA katika kurahisisha ukusanyaji, uhifadhi, utumiaji, uhuishaji na ubadilishanaji wa taarifa miongoni mwa taasisi na sekta zote za serikali.
Nitatoa mfano. Unapochukua kwa mfano TRA au chukulia kwa mfano uhamiaji. Uhamiaji kwa mfano ana jukumu la kutoa passport. Ili aitoe passport, mwananchi anapaswa kujaza fomu. Na ile fomu ina maswali mengi mengi mle ndani. Mojawapo ni whether wewe ni Mtanzania au sio, uliwahi kushtakiwa au kufungwa, mambo kama hayo. Sasa tunasema ili uhamiaji waweze kukushughulikia kwa haraka, ni lazima wajiridhishe na majibu ya kwenye ile form. Na hapo vitu viwili vinafanyika. Kwanza, ili wapate kwa mfano kwamba wewe ni Mtanzania, lazima wawasiliane na taasisi nyingine ya serikali. Unakuta National ID, NIDA kuja hapo, kwa maana ya kwamba tuweze kujua sasa kwamba huyu mtu kweli ni Mtanzania. NIDA watatueleza kwamba yes. Lakini tukitaka kujua kwamba kweli wewe hujawahi kushtakiwa au kuwa na makosa ya jinai, maana yake tunapata taasisi nyingine inakuja pale, mambo ya ndani, polisi. Hii ni taasisi nyingine. Sasa tunapotumia teknolojia kurahisisha kwanza ule ujazaji wa fomu na majadiliano mengine ndani ya uhamiaji ili wewe waweze kukupa passport, na tunapotumia teknolojia kuwasiliana na zile idara nyingine ili kupata taarifa zako, na zile idara nyingine zinapotumia teknolojia ya habari na mawasiliano kurahisisha kujibu maswali yale, kwa sababu hawa wote wakifanya kwa haraka, then majibu yanapatikana na uhamiaji, then majibu sasa ya mwisho kwamba uhamiaji wanaweza kukupa passport au wasikupe yanatokea. Kwa hiyo kwa kifupi, matumizi haya ya teknolojia hii ya habari na mawasiliano ndani ya taasisi moja ya serikali, taasisi na kati ya taasisi, kurahisisha ile process, tunasema hiyo ndio serikali mtandao.
Katika kuboresha upatikanaji wa huduma mtandao serikalini, wakala kwa kushirikiana na taasisi za umma imeanzisha imeboresha na kuhamasisha taasisi za umma na idara zinazojitegemea, wakala na mamlaka za serikali za mitaa kuanzisha tovuti na mifumo mbalimbali ya huduma mtandao. Baadhi ya tovuti na mifumo iliyoboreshwa na kuanzisha na wakala ni kama ifuatavyo: Tovuti kuu ya serikali, tovuti kuu ya ajira, tovuti kuu ya wananchi, tovuti kuu ya takwimu huria na tovuti kuu ya Bunge.
Sisi wakala tuna jukumu la kutoa ushauri na hata kutengeneza pale ambapo tunakubaliana na taasisi husika tutengeneze. Kwa hiyo katika swala la mifumo mbalimbali inayotumika serikalini, sisi tunatoa ushauri wa kati wa kubuni, wakileta andiko tunatoa ushauri kwamba mfumo huu kweli utajibu mahitaji yako, au kama tunaona haujibu mahitaji yake, basi tutatoa ushauri wetu abadilishe nini ili uweze kujibu mahitaji yako. Sasa nirudi kwenye ile mifumo ambayo tumeitengeneza. Tuna mifumo tumetengeneza, lakini hiyo kwa maombi ya hizo taasisi husika. Tumetengeneza mifumo mbalimbali na tovuti kuu mbalimbali, ikiwemo tovuti kuu ya taifa tanzania.go.tz, hiyo imetengenezwa na wakala, na tovuti kuu ya bunge bunge.go.tz, na pia police ni iko link na bunge, ni Parliament Online, ni mfumo wa taarifa za bunge ambao umeunganishwa na tovuti kuu ya bunge. Kwa hiyo tovuti kuu ya bunge na mfumo huo wa bunge upo, tumetengeneza sisi pia.
Ni wajibu wa kila taasisi ya umma kuwa na tovuti na yenye taarifa na huduma hai. Nikisema huduma hai inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba kwa mfano taasisi moja inatoa huduma labda ya vibali au ya vyeti. Imeandika maelezo yake na huduma za msingi katika tovuti yake. Lakini kila wakati inabadilisha labda ile fomu ambayo wananchi wanaitumia kuijaza. Sasa mwananchi anahitaji fomu leo, lakini kumbe anakuta fomu anayoijaza sio hiyo. Ile fomu ambayo imekuwa imehuishwa haijawekwa bado kwenye tovuti. Kwa hiyo ndio maana tunazishauri taasisi za serikali ziweze kuwa na tovuti ambazo zinahuishwa mara kwa mara ili ziweze kukidhi mahitaji ya wananchi ambao wanazitembelea tovuti hizo waweze kupata hizo huduma na taarifa za msingi. Kwa kufanya hivyo basi, iwapo kila taasisi itakuwa ina tovuti, ina taarifa hai, inatoa huduma zake kupitia tovuti yake, tutakuwa tumefikia lengo kubwa kabisa la serikali mtandao na tutakuwa tumefikia hatua ya juu kabisa ya utekelezaji wa serikali mtandao.
Katika jitihada zake za kuondoa urudufu na kupunguza gharama na kuongeza ubora wa huduma serikalini, Wakala ya Serikali Mtandao imeweka na kuboresha miundombinu ya TEHAMA na kuziwezesha taasisi za umma kushirikiana katika matumizi ya miundombinu hiyo. Miundombinu hiyo ni pamoja na barua pepe serikalini, yaani GMS. Mfumo huu unasaidia kurahisisha mawasiliano kwa njia ya barua pepe kwa taasisi za serikali na kuongeza usalama. Mtandao wa mawasiliano serikalini, yaani GovNet. Mfumo huu unasaidia taasisi zote za umma kuunganishwa katika mtandao mmoja wa mawasiliano.
TEHAMA imetuunganisha serikali yote na imekuwa ni kitu kimoja. Mwananchi anapotaka huduma asianze kuhangaika kwenye taasisi, kutoka taasisi moja kwenda nyingine, kupitia mtandao mmoja kwenda mtandao mwingine. Kwa mfano, mwananchi anapotaka kuanzisha sehemu ya kuuza chakula restaurant, unaweza kukuta huyo mwananchi ili kuweza kuanzisha ile huduma anahitaji vibali zaidi ya visivyopungua 10. Nyewe wengine mmeona mnaenda kwenye restaurant tunakuta kaweka mabango mengi tu, kibali kimetoka taasisi moja taasisi nyingine. Hivyo vibali vyote alivyovipata kila sehemu alienda kutembelea kwenye hiyo ofisi. Kwa hiyo ina maana kwamba sisi lengo letu kubwa ni kuhakikisha at least mwananchi akifika sehemu moja, kama ameenda BRELA kusajili hiyo huduma, ina maana kwamba akifika pale aweze kupata kumaliza kila kitu Pale pale. Kwa hiyo yeye asijue kwamba kuna TFDA kuna nini, lakini yeye hakikishe kwamba anaweza akafika sehemu moja na akapata hiyo huduma sehemu moja.
Mtandao wa serikali au government network ni mtandao wa mawasiliano unaounganisha taasisi mbalimbali za serikali ili kuongeza ufanisi na kupunguza gharama za mawasiliano ndani ya serikali. Pamoja na gharama za mawasiliano, pia kuwa na mtandao huu unasaidia kuongeza usalama wa taarifa, kuongeza ufanisi wa utendaji kazi. Pia umeleta uwezekano wa hizi taasisi za serikali kuweza kuwasiliana ndani zenyewe kwa zenyewe bila kuhusisha mtandao mwingine wa nje ya serikali. Hiyo basi inafanya utendaji wa taasisi za serikali kuwa wa ufanisi mkubwa zaidi kuliko ingekuwa kwamba kila taasisi inaunganishwa kwenye mtandao wake peke yake.
Vituo vya kitaifa vya data, yaani data center, masafa ya internet, yaani Government International Bandwidth.
Masafa ya internet ni ukubwa wa njia ya mawasiliano ya internet au kwa Kiingereza inaitwa internet bandwidth. Na serikali imenunua internet bandwidth kwa kipindi cha miaka 10 kuanzia 2012 mpaka 2022 yenye ukubwa wa 1.55 Gbps. Hii nia kubwa ya kununua bandwidth hiyo ni kuweza kuziwezesha taasisi za serikali zile ambazo hazikuwa na uwezo kununua zenyewe. Kwa hiyo imenunuliwa kwa pamoja, alafu baadaye inagaiwa kwa taasisi mbalimbali za serikali ili nazo kuzipa fursa ya kuweza kutumia internet katika utendaji wao kazi wa kila siku. Mpaka sasa hivi tuna taasisi zaidi ya 170 ambazo tayari wamejiunga na masafa ya internet ya serikali.
Zaidi ya hayo, kwa kutumia TEHAMA, serikali pia imeanza kutengeneza mifumo ya huduma za serikali kwa kutumia simu za mkononi.
Ni kweli kwamba simu za mkononi sasa zimekuwa ndio chombo pekee ambacho kinaweza kufikia wananchi wengi zaidi kuliko chombo kingine chochote kile cha habari. Kwa hiyo pia serikali nayo haiko nyuma katika hilo, kwa hiyo imetengeneza mfumo wa kutoa huduma kwa simu za mkononi. Kupitia wakala, serikali imetenga namba maalum ambayo inaweza kutumiwa na kila taasisi ya umma kuweza kutoa huduma zake kupitia simu za mkononi. Hii namba ni *152*00# mpaka namba *152*99#.
Wakala inahamasisha na kuwezesha taasisi za umma kutumia mifumo ya TEHAMA ili kuboresha na kurahisisha utendaji kazi na utoaji huduma kwa umma. Mifumo hiyo inapunguza wingi wa makaratasi ofisini, gharama za utendaji na kujenga ukaribu na wananchi katika huduma. Baadhi ya mifumo mikubwa ni kama ifuatayo: Mfumo wa usimamizi wa mapato, yaani TANCIS, mfumo wa usimamizi wa fedha, yaani IFMIS, mfumo wa ununuzi serikalini, yaani e-procurement, mfumo shirikishi wa taarifa za kiutumishi, yaani HCMIS, mfumo wa kuratibu huduma za ardhi, yaani LMIS, mfumo wa sekta ya afya, mfumo wa taarifa na takwimu za elimu, yaani EMIS, mfumo wa udahili wa pamoja, yaani CAS, mfumo wa utoaji mikopo kwa wanafunzi, mfumo wa uandikishaji wa wanafunzi wanaofanya mitihani, mfumo wa usimamizi wa vitoa maji, yaani WPMS, mfumo wa uombaji vibali vya utalii, mfumo wa leseni za kuendeshea magari, mfumo wa usajili wa makampuni, mfumo wa sekta ya uchukuzi na mfumo wa usimamizi wa uchimbaji wa madini, yaani MCIMS.
Tunachoomba kingine tu ni kwamba hizi huduma zinazotolewa wananchi waweze kuziamini na kuzitumia. Kwa mfano, Ni vizuri kabisa sasa hivi wananchi wameweza kuamini kwamba wanaweza kununua luku kupitia simu zao za mkononi, wanaweza kulipia maji kupitia simu zao za mkononi, wanafunzi wanaweza kuapply vyuo kupitia Central Admission System, wanaweza kuomba mkopo kupitia bodi ya mkopo. Hivyo hivyo basi kila huduma nyingine ambayo inatolewa inaletwa, basi wananchi waamini na waanze kuzitumia. Kwa kufanya hivyo, na wenyewe watakuwa wamepunguza gharama na wametunza muda ule ambao wangeondoka. Kwa mfano, akaenda tu kwenye mfuko mmoja wa pesheni akaulizia pesheni yake iko kiasi gani, inaendaje. Wakati ule kila mfuko wa pesheni kwa sasa umeweka mfumo ambao unaweza ukapatikana kwa tovuti au kwa simu ya mkononi kuulizia tu pesheni yake iko kiasi gani.
Kupitia Serikali Mtandao niliweza kupata nafasi ya kujiunga na chuo. Serikali Mtandao hiyo ndio iliyosaidia watu wa TCU kupata matokeo yangu moja kwa moja kutoka NECTA na kuona kwamba nimekidhi vigezo vya kujiunga na chuo. Hivyo Serikali Mtandao ilinipunguzia mimi gharama ya kutoka hapa kwenda kufuata matokeo yangu NECTA na kuyapeleka TCU. Lakini badala yake ilitumika njia ya mtandao, yakapatikana majibu yangu na mimi nikaweza kwenda chuo. Kwa maana hiyo, huduma ya Serikali Mtandao inasaidia katika kuondoa ururufu, kupunguza gharama, lakini pia kuongeza ubora wa huduma.
Kwa sisi wafanyabiashara, Serikali Mtandao imetusaidia sana. Kwa mfano ukiangalia kwenye swala la kulipa mapato TRA kupitia mashine za EFD, kwa hivi sasa imekuwa ni rahisi sana tofauti na hapo awali, kwa sababu kwa aina zote za bidhaa ambazo tunaziuza una uwezo tu wa kuingiza kwenye mashine alafu inasoma moja kwa moja TRA. Kwa hiyo inapunguza hatari makosa ya kiutendaji ya kibinadamu ambayo mara nyingine inaweza kusababishia biashara hasara. Lakini hata ule muda tu ambao ungekuwa unaweza kuutumia kutoka hapa kwenda mpaka TRA, kujaza zile fomu, kulipa zile hela, inawezekana ungekumbana na matatizo, labda siku hizi kuna wizi wa kupanga na muda ambao unaotumia barabarani kwenye traffic lights. Kwa hiyo Serikali Mtandao kwa kweli imesaidia sana.
Sisi baada ya kupokea nyaraka hizo katika mfumo wetu wa taasisi ni kwamba tunazipitia na kuhakiki kama zile nyaraka zote husika zimetajwa ambazo zinapaswa kuwepo zimewekwa kwa usahihi na thamani ya mzigo iko sahihi kwa mujibu wa database yetu. Baada ya kuhakiki hayo yote pamoja na viwango vya ushuru wa forodha vinavyopaswa kutozwa, basi tunatoa tathmini ya kodi ambayo inapaswa kulipwa.
Wadau mbalimbali wanaingia kwenye huu mfumo na kutoa taarifa mbalimbali. Na nikasema kwamba mojawapo ni sisi maofisa wa forodha bandarini na hapo Customs Service Center, pamoja wakala wa meli, wakala wa forodha, bandari kavu wanaingia na kutoa taarifa mbalimbali.
TEHAMA kama ilivyo fani nyingine inahitaji kusimamiwa vizuri na kuratibiwa. Na ningeweza nikasema kwenye TEHAMA kunahitaji uratibu wa karibu zaidi kutokana na kasi yake ya ukuaji. Tunaona inabadilika kila siku. Kwa hiyo serikali imeliona hilo na inalisimamia kwa karibu. Na kwa kuanzia mwaka 2012 tuliunda wakala ya Serikali Mtandao ambayo ni mahususi kwa ajili ya kusimamia na kuratibu kazi za TEHAMA. Na tangia imeanzishwa wakala hiyo tumeona mabadiliko makubwa sana. Jitihada kubwa zimeweza kufanyika kwa ufanisi, kwa maana kwamba sasa hivi kila taasisi inayotaka kuanza mradi wa TEHAMA lazima wakala iweze ikaangalia na ikaona ni jinsi gani inaweza ikauratibu, ikausimamia na kuzifanya jitihada za TEHAMA ziweze kuungana pamoja. Pamoja na wakala Serikali Mtandao, vile vile tuna mkakati wa utekelezaji wa Serikali Mtandao wa mwaka 2013. Na mkakati huo vile vile umelenga katika kuimarisha eneo la usimamizi na udhibiti, kwa maana kwamba taasisi ya serikali inayotaka kuanza mradi wa TEHAMA lazima iwe kwenye ule mkakati na ili ule mradi uweze ukawasiliana na miradi mingine ya TEHAMA, kwa sababu TEHAMA ni swala mtambuka. Uwezo ukawa na TEHAMA ndani ya taasisi moja ya serikali, lazima TEHAMA ya taasisi hii iungane na taasisi nyingine ili tuweze kubadilishana Taarifa na tuweze kutoa huduma kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo kwenye ule mkakati tumeainisha jitihada za muda mfupi, jitihada za muda mrefu za utekelezaji wa TEHAMA na udhibiti wake. Sasa kwa kusaidiana na wakala wa serikali mtandao tunahakikisha kwamba umetekelezwa inavyotakiwa na kila taasisi ya serikali imetekeleza miradi yake kwa ufanisi na kutoa matokeo tarajiwa.
Jitihada za serikali mtandao zinahitaji uratibu na usimamizi wa miradi ya TEHAMA iliyoanzishwa serikalini pamoja na uzingatiaji wa viwango. Ili kufanikisha hayo, wakala imeandaa miongozo inayotoa maelekezo na ufafanuzi na taratibu zinazotakiwa kufuatwa kama ifuatavyo. Orodha hakiki ya miradi ya TEHAMA serikalini, yani Government ICT Project Review Checklist. Vigezo vya kuhakiki miradi ya TEHAMA serikalini, yani Government ICT Project Review Criteria. Taratibu za uhakiki miradi ya TEHAMA serikalini, yani Government ICT Project Review Procedures, na mwongozo wa kusimamia miradi ya TEHAMA serikalini, yani ICT Project Management Guideline.
Kweli serikali na miradi mbalimbali ya TEHAMA ambayo kuna mingine imebuniwa, mingine inaendelea kutekelezwa na mingine ambayo imekamilika, na wakala ikiwa kama mratibu wa TEHAMA serikalini imehakikisha kwamba jukumu hili linatekelezwa kama inavyotakiwa. Kwanza tulichokifanya kikubwa ni kuweka miongozo ambayo inaziongoza taasisi hizi za serikali kwa kuanzia ile hatua ya kubuni, kujenga na kusimamia miradi mbalimbali ambayo ya TEHAMA serikalini. Na miongozo hii lengo lake kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba miradi inayoanzishwa ya TEHAMA serikalini inazingatia mahitaji halisi ya taasisi husika au serikali kwa ujumla. Miradi hii ni ile miradi ambayo inakuwa ni miradi ambayo lazima iwe kwenye mkakati wa taasisi husika au serikalini, iwe ni mkakati, ni mradi ambao tunaamini kabisa huu mradi ni kwa manufaa ya nchi. Lakini pia ni kuhakikisha kwamba miradi hiyo inaanzishwa, kama unavyofahamu kwamba kuna miradi mingine inaweza kuanzishwa ikiwa ni rudufu, kwamba kuna taasisi inaweza kuwa imeanzisha mradi, lakini kwa kutojua kumbe ule mradi tayari ulishaanzishwa na taasisi nyingine na wangeweza wakashirikiana kawa ni mradi mmoja. Kwa hiyo hiyo miongozo imekuwa ikisaidia kuhakikisha kwamba hakuna miradi rudufu ambayo inaanzishwa serikali.
Ukiangalia katika eneo hili la masuala ya TEHAMA, ni eneo ambalo kidogo limekuwa linakuwa abused sana. Ni eneo ambalo unajikuta kila mmoja anaamua kununua mifumo yake anayojisikia. Sasa watu kama eGov msipoweza kuwa na mkono, mmekuwa mkifanya kazi nzuri kwenye miradi mbalimbali na mmeokoa fedha nyingi sana za serikali.
Kukua kwa matumizi ya sayansi na teknolojia ya mawasiliano duniani kunaifanya serikali mtandao kuwa nguzo muhimu ya kuiwezesha serikali kutumia TEHAMA katika utendaji wa kazi za serikali katika ngazi zote.
Ukiwa na uko katika hatua ya kwanza ya serikali mtandao, umemwezesha mwananchi kusoma au kupata kujua taasisi ipi inafanya nini kupitia tovuti. Umempunguzia tatizo la kwenda kuitafuta taasisi iko wapi, afu ajue hiyo huduma ataipataje. Kitu cha pili ambacho kinatokea ni kwamba mazingira bora ya biashara yamekuwa improved. Kwa hiyo kama tukiwa na mazingira bora ya biashara, maana yake huduma za kibenki, utoaji wa leseni, usimamizi wa ardhi, mambo ya kodi yanakuwa yamekaa sawa sawa, kwa sababu tunawajua watu, mifumo inazungumza. Kwa hiyo hatuhitaji kusubiri mafaili yasogezwe kutoka sehemu moja kwenda kwenye sehemu nyingine. Mifumo inazungumza, kwa hiyo utapata service yako haraka sana. Kwa hiyo tutakusanya haraka haraka vile vile. Swali la tatu ambalo ni matokeo ya tatu kama serikali mtandao ikikaa sawa sawa vizuri, ni uendeshaji bora wa shughuli za serikali. Kwa tumeona hapa kwamba ndani ya taasisi mifumo inafanya kazi vizuri, ile imewezeshwa na TEHAMA. Kwa hiyo kunakuwa kuna uwazi, kunakuwa kuna ufanisi, kunakuwa kuna uwajibikaji. Na ndio maana nikasema hapa, mwisho wa siku serikali mtandao ikiwa imekaa sawa sawa, maana yake ni kwamba Tunaweza tukawa hapa na button kwamba tukifunga siku tunajua tumekusanya kiasi gani serikali nzima. Tokeo la nne la msingi kubwa kabisa ni matumizi kamilifu ya rasilimali. Rasilimali hizi kwa mfano rasilimali watu, rasilimali fedha, rasilimali miundo ya TEHAMA. Serikali mtandao ikikaa vizuri, maana yake hatutakuwa tuna urudufu wa miundombinu, hatutakuwa tuna urudufu wa mifumo, na vile vile maana yake tutakuwa hatuna urudufu wa watu hao hao kufanya kazi zinazofanana. La mwisho, haya yakitokea hivyo yote, ina maana ukusanyaji bora wa mapato ya serikali utakuwa, ukusanyaji wa mapato utakuwa umekaa sawa sawa, utakuwa ni wa uwazi, tutakuwa tuna udhibiti, serikali itakuwa ina udhibiti mzuri wa mapato yake, lakini pia ni yanashirikisha, yatakuwa na ushirikishwaji. Kwa hiyo si kwa serikali tu, lakini hata kwa wananchi nao wanaweza sasa kufuatilia kwamba mtaani kwetu hapa kama kulikuwa kuna kukusanya mapato ya aina fulani, leo tunavyofunga siku yamekusanywa kiasi gani.
Mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Serikali Mtandao.